Chama cha ACT Wazalendo kimeshtushwa juu ya mwenendo wa kasi wa upandaji wa bei ya mafuta ambazo zinatangazwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA kila mwezi. Kwa muda wa miezi 9 mfululizo kutoka mwezi wa Januari hadi mwezi huu wa Septemba, bei ya mafuta Zanzibar imekuwa ikipanda kwa kila mwezi, jambo ambalo si kawaida na halijapata kutokea hapa nchini Zanzibar. Jambo hili limepelekea ongezeko la bei ya shilingi 579 kwa lita moja ya petroli kutoka bei ya Januari ya shilingi 1882 mpaka kufikia Septemba ni shilingi 2461. Hatujui Oktoba, Novemba, Disemba bei upandaji huu unavyopanda kiholela itafikia lita kuuzwa shilingi 5000 katika nchi hii. Ongezeko la shilingi 506 kwa lita moja ya mafuta ya diesel, ukiwacha petroli, ongezeko la shilingi 579 kwa lita moja ya petroli. Diesel ni shilingi 506 kwa lita moja. Mafuta ya diesel ambao shilingi 1800 kwa mwezi wa Januari mpaka kufikia 2326 kwa mwezi wa Septemba. Ni ongezeko la shilingi 496 kwa lita moja mafuta ya taa anatumia mnyonge, mtu wa kijijini. Ongezeko la shilingi 496 kwa lita moja mafuta ya taa kutoka shilingi 1233 kwa mwezi wa Januari, hii Septemba 1729. Hatujui Oktoba, Novemba na Disemba kama mafuta taa hatofika lita moja shilingi 3000. Kutokana na hali hii ya kupanda kwa mafuta kwa kila mwezi, chama cha ACT Wazalendo kimeona kuwa kunazidi kuathiri maisha ya watu, hususan wenye kipato cha kati na kipato cha chini, ambao kwa mujibu wa takwimu za maisha ya watu wa visiwa hivi na kaya masikini na ufukara tuliokuwa nao, ni asilimia kubwa ya watu wanapata shida za maisha za namna hii kwa ajili ya kuathirika kwa upandaji huu wa petroli.
Na mtazamaji wa Wasafi Media, mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Kama tulivyomsikia katibu wa itikadi na uenezi na mawasiliano kwa umma wa chama cha ACT Wazalendo Salim Bimani akitoa taarifa juu ya kile wanachodai malalamiko ya kupanda kwa bei za mafuta Zanzibar, jambo ambalo linasababisha athari kubwa kwa wananchi hususan wenye kipato cha chini. Wasafi Media imefika katika jengo la ofisi ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA ili kuonana na afisa uhusiano kutueleza juu ya kadhia hii, na moja kwa moja tuungane naye ili tusikilize ni sababu zipi zinazopelekea mafuta visiwani Zanzibar kupanda kwa miezi 9 mfululizo hivi sasa.
Kwa hiyo mtaona huu mchanganuo wa hii bei, utakuta asilimia 52 ya hii bei peke yake ni yale mafuta kuhifadhiwa bandari ya Dar es Salaam. Lakini kwa sasa serikali imeona hili tatizo na ndio maana ikaweka kipaumbele ujenzi wa bandari ya mafuta na gesi kule Mangapwani, na eneo la Mangapwani limetengwa eneo maalum kwa ajili ya ujenzi wa bandari. Kwa sasa ni ujenzi wa multipurpose port au bandari tofauti, ikiwemo hii bandari ya mafuta na gesi. Kwa hiyo tunategemea bandari hii ya mafuta na gesi ikishakamilika, kampuni zitaweza kuleta mafuta moja kwa moja Zanzibar, na tutakuwa tuna matangi ya kutosha kuhifadhi mafuta ya kuhimili demand ya hapa Zanzibar, kwa sababu kwa sasa hii bandari yetu ya Mtoni ukiangalia pia hifadhi yake ni ndogo sana ukiangalia na mahitaji ya hapa Zanzibar yalokuwepo. Serikali ina kitu kinaitwa Stabilization Fund. Hii Stabilization Fund ni fund maalum ya kupunguza makali ya hii bei ya mafuta.
Na kawaida hii inatumika wakati bei ikionekana imeshoot sana, serikali inalipa fidia au inafidia kile kiwango cha yule mtoa huduma au ile kampuni, kwa sababu ile kampuni ndio inayoenda kununua ile bidhaa katika soko la dunia na kuileta hapa kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo yeye akienda kule akinunua kwa bei fulani, anategemea aiuze ili apate faida. Kwa hiyo ukisema kwamba umlazimishe auze kwa bei fulani wakati kule kanunua kwa bei fulani, atakuwa hawezi kufanya biashara. Kwa hiyo pale serikali inampa fidia yeye ili yeye aweze kupata faida yake ya kuendesha biashara yake, na huku mwananchi anapata bei iliyokuwa anaweza kuikimu yeye kwa maisha yake.
Na umesema hiyo bandari kwa sasa ina uwezo wa kuhifadhi lita ngapi za mafuta?
Yaani kwa sasa mafuta yanayoweza kushuka kwa mujibu wa hizi meli zinazoingia ni tani 3,000 tu, kwa sababu sisi kima cha maji cha hiyo bandari ni kima kidogo sana, hakiwezi kupokea meli kubwa. Na meli kubwa hapa namaanisha meli za tani 40,000, tani 100,000. Hizi ndo meli zinazoshuka pale bandari ya Dar es Salaam. Sisi uwezo wa size ya meli ya kupokea katika bandari ya Mtoni ni tani 3,000. Hii ni lita milioni 2 tu. Lita milioni 2 kwa matumizi ya Zanzibar, haya ni matumizi ya takriban wiki moja na nusu mpaka 2. Na ndio maana kila kabla ya wiki 2 lazima meli irudi tena Dar es Salaam na ijaze tena na ilete tena. Kwa hiyo lengo la ujenzi wa hii bandari ni kutatua hii changamoto. Na kwa kutatuliwa changamoto hii, na bei yenyewe itapungua automatic.